Lugodisha, hapa umeingia choo cha kike, katafute mlango wa kiume na sio hapa.
Ujue leo nimezalilika sana.
Kivipi?
Leo si nimekutana na Rahma. Ningesema nipambane pale, Rahma angeweza kuwameza wale wote, na hofu yangu kubwa ilikuwa ni wanahimaya wa Iluluma.
Hofu ya nini? Aliyakuwa umeshaokoa uhai wao.
Wewe unafikiri wataniamini tena?
Watakuamini tu, ondoa hofu.
Sawa.
Kulikoni? Mbona ghafla ghafla sana?
Shujaa tuliyekuwa tunamtegemea kumbe ni bure kabisa.
Na sio bure tu, hajiwezi kwa lolote.
Mnamaanisha nini? Bado sijawaelewa.
Yaani Lugodisha mbele ya Rahma ni mchumba tu, si lolote si chochote.
Bado hamjafafanua, mnaniweka njia panda.
Jana wakati tunapiga mpunga pale, ghafla alitokea Rahma na kutupa adhabu ya kupiga magoti pale tumwite Lugodisha hadi afike. Kwa bahati nzuri Lugodisha alifika pale, lakini hakuweza kufanya lolote, japo tulipata matumaini tulipomuona.
Tulitegemea atakapiga moja tukalama kule. Matokeo yake yeye ndo alipiga magoti na kuanza kujipiga makofi na kusema mbele ya Rahma si lolote si chochote.
Hapo unafikiri sisi tungefanya nini?
Tulitamba kama mbwa huku tukisema mbele ya Rahma sisi ni wachumba tu.
Sasa mnacheka nini eh? Sikilizeni niwaambie, nimewasikiliza na nimewaelewa kwa kina. Haya yote niliyajua toka awali. Hakuna yoyote wa kuutoa utawala wa Bibi Rahma, ni kutafuta matatizo tu.
Mimi niko tofauti kidogo na wenzangu.
Nakusikiliza.
Unajua, Lugodisha sio kwamba hawezi kabisa kupambana na Rahma, bali pale aliamua kujishusha ili kunusuru uhai wetu. Kumbukeni tulikuwa karibu na Rahma, angeweza kutumeza, ila yeye Lugodisha angeweza kuokoa uhai wake, na ndo maana akaamua kuwa mpole pale ili kutuokoa sisi. Hivi nyie hamuoni kabisa mtu amekubali kudhalilika ili kuokoa uhai wetu? Mi naamini Lugodisha bado ni shujaa. Ninachowaomba, tusiwe na moyo wa hofu, bali tumpe moyo aweze kutupambania.
Naungana na we Hajira, bado naamini uwepo wa Lugodisha, naamini atatusaidia, tusichoke.
Lugodisha sidhani kama ataweza kushindana na Rahma. Mi mwenyewe tu alinishindwa, japokuwa sina nguvu. Sawa.
Kisula, kulikoni unacheka hivyo eh?
Hapana, nimefurahi kusikia Mapesa anamshinda Lugodisha.
Sikilizeni niwaambie, basi tuendelee kuweni wavumilivu, tusikate tamaa kwa Lugodisha.
Sawa.
Sawa.
Bibi yako yupo?
Hayupo, ametoka.
Wanahimaya leo walikuwa na kikao.
Kuhusu nini?
Walikuwa wanamzungumzia Rugodisha.
Unamzungumzia kuhusu nini? Kwani hujawaambia kilichomtokea?
Wanajua sana, pamoja na kumtia aibu mbele ya wanahimaya, hiyo siyo sababu ya kumfanya wasimwamini. Na hapo alitumia akili ya ziada ili kuwaokoa wanahimaya. Angetumia nguvu, ulikuwa na nafasi kubwa sana ya kuwameza wanahimaya.
Sasa unaweza kwenda.
Hivi lini unakuja kujitambulisha nyumbani kwetu?
Hilo swala dogo sana kwangu. Sema sasa, huu utawala ndo unanichanganya.
Utawala unakuja kujitambulisha kwetu vinahusiana nini?
Unajua naweza sana kuja kujitambulisha. Sema hii ndoa tunafungia wapi? Eh?
Mambo ya ndoa baadaye. Unachotakiwa ni kuja nyumbani. Tutakaa polini hivi mpaka lini?
Sawa, nitakuja. Sipendi kukuudhi. Hebu twende kisimani.
Ndio nimetoka na maji nishachota.
Kuhusu hilo tu. Na ya mwanga tunarudi tena.
Nyie vipi nyie? Wanafiki wakubwa nyie. Ina maana amunioni au? Amunioni? Kisula, umenisaliti? Poa. Asante.
He? Hivi nyinyi ni mapacha?
Mimi na nani?
Wewe na Abdalla.
Mimi ndo Abdalla.
Kwa hiyo siku zote ulikuwa tuigizia tu, sio?
Kuhusu nini?
Wewe ulikuwa mgonjwa, ulikuwa unatembea umeinama.
Kuna siri kubwa sana ambayo ukiisikia unaweza ukapasuka kichwa.
Siri? Siri ipi hiyo?
Naomba nikuulize maswali na unijibu kwa ufasaha.
Sawa, haina neno.
Johari ni nani yako?
Johari mimi ni mjomba wake.
Ulimtoa wapi na baba yake yuko wapi?
Abdalla, haujawahi kuniuliza maswali yote haya, kwani kuna tatizo?
Hujajibu swali.
Johari nilimpata kwenye bajaji, nilikuwa nikielekea Masaki nyumbani kwangu.
Dada, mambo mzima? Tuko safari moja ni?
Ndio.
Ah, unaelekea wapi?
Mimi naelekea Kahama.
Kahama maeneo gani?
Maeneo ya Manzese.
Manzese. Ah, kumbe ni jirani. Mimi unanipita kidogo. Mimi naenda maeneo ya Masaki pa. Ah. Naona anasimamisha. Labda kama anaenda. Hebu
Nenda Kahama.
Ama sehemu gani?
Phantom.
Ah, Phantom.
Kaka dereva samani. Nataka kujisaidia. Kaka samani, naomba nishikie mwanangu.
Ali?
Kwaga dini.
Ah, anaitwa nani?
Anaitwa Johari.
Johari. Johari. Oya. Babu. Babu. Oya bro. Huyu binti mbona akachukua muda mrefu mzee? Dada, samahani, naomba nimwangalie mara moja.
Mwangalie.
Aisee hayupo mwanangu.
Kaenda wapi sasa mwanangu?
Hayupo?
Hayupo.
Hao ndio wale wasichana wa kutelekeza watoto kwenye magari. Kaka samani, shika mtoto wako.
Wapi kwa mtoto wangu? Bro. Shika basi mtoto.
Bro, wewe ushaingizwa mkenge.
Basi nisaidie hata kufika hata hapo kama tampeleka hata polisi.
Hapo sasa ndio umeongea, kaa twenzetu.
Nilipofika polisi wakanikabidhi Johari niondoke naye, na wakaniomba namba ya simu niwapatie ili atakapopatikana mzazi wake basi watanijulisha. Lakini haikuwa hivyo mpaka hivi leo tunavyozungumza. Hivyo ndivyo nilivyompata Johari.
Johari ni mtoto wangu.
Labda unaweza ukafahamu kwamba ilikuwaje mpaka nikaachiwa kwenye bajaji.
Hiyo ni kazi ya Sharifu.
Vipi kuhusu mamake na Johari? Yuko wapi?
Ni Mwanjiwa.
He? Kumbe makubwa. Kumbe ndio maana mtaki kuungana. Sasa naanza kupata picha.
Kisura, nipowasamehe ile siku mlienda kuunda kikao cha kunijadili mimi.
Hapana, sio mimi.
Unamaanisha nini kusema sio wewe? Kwa hiyo mimi naongea uongo kwamba hukuwapo kwenye kikao?
Nilikuwepo.
Sasa ulikuwa unakataa nini? Mshua, nataka kawaambie Rahma ameanza kuchukua kila mwanahimaya aliyokaidi. Naanza na Kisura.
Nisamehe.
Kelele! Ingia mwenyewe, usitaki kulazimishwa. Mshua, unaweza kwenda kafikisha hizi habari kama zilivyo, usiongeze wala usipunguze.